TV popote unapoendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuungana nasi na habari zilizotufikia hivi punde katika mfululizo wa taarifa zetu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya Samoei Ruto amemteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ambaye ameondolewa katika nafasi yake. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto amemteua waziri wa masuala ya ndani ya nchi Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya naibu rais ajaye kufuatia kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua ambaye alikuwa akihudumu katika nafasi hiyo Alhamisi usiku. Jina la Kindiki limewasilishwa bungeni ambapo wabunge wanatarajiwa kumpigia kura. Spika Moses Wetangula ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum kinachoandaliwa na kinachoendelea Ijumaa ya leo. Spika Moses Wetangula amesema, nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi katika afisi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndivyo Wetangula alivyowatangazia wabunge wa Kenya. Katiba ya Kenya, mtazamaji wa Uchumi TV, inasema pindi rais anapowasilisha uteuzi kwenye bunge, wabunge watapiga kura ya kulikataa ama kuliidhinisha jina hilo. Pia hakuna sharti kura ya theluthi mbili. Profesa Kindiki ambaye kwa sasa anahudumu kama waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kimataifa anahitaji idhini kutoka kwa bunge la kitaifa kabla ya kushika nafasi ya naibu rais katika nchi hiyo. Bunge lazima lipige kura juu ya uteuzi ndani ya siku 60 baada ya kupokea jina hilo. Baada ya kuidhinishwa, mteule atakayekuwa ameteuliwa rasmi na rais kuwa naibu wake, ingawa katiba haijaweka bayana muda wa uteuzi huu, unatarajiwa kutokea mara baada ya kuidhinishwa na bunge. Mtazamaji wa Uchumi TV, katika maandalizi ya uchaguzi mkuu 2022, Kindiki alikuwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa mgombea mwenza wa Ruto, lakini hatimaye akaamua kumchagua Gachagua. Baadaye alieleza kwamba alimchagua Gachagua kwa sababu ya umri wake na alifikiri wangeelewana zaidi. Ndivyo ambavyo Rais William Ruto alitarajia. Kulikuwa na mazungumzo ya Kindiki kuwa ndiye anayefuata kuchukua nafasi yake. Bunge la Senate lilipiga kura ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua kufuatia mchakato wa siku mbili uliohusisha ushahidi wa kina. Gachagua aliondolewa madarakani baada ya maseneti kuunga mkono sababu 5 kati ya 11 zilizokuwa zimewasilishwa na mbunge wa Kibwezi Kaskazini Mwingi Mutuse. Tunavyozungumza hivi sasa, mchakato basi wa kuamua ama awe naibu rais ama asiwe naibu rais unasalia mikononi mwa bunge la kule nchini Kenya, na kama watamkubali basi Kithure Kindiki ndiye atakayekuwa naibu rais ajaye nchini Kenya akichukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Hizi ni habari za hivi punde kutoka hapa Uchumi TV. Endelea ku like, kushare na kusubscribe account yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazokujia. Asante.